Kwa mwaka 2022 tulikuwa tunaweza kuhifadhi mafuta, tulikuwa na uwezo wa kuhifadhi mafuta kwa maana ya Tanga, Dar es Salaam na Mtwara lita bilioni 1.3 kama mnavyoona pale. Lakini sasa baada ya miaka 4 tunahifadhi mafuta, uwezo wa kuhifadhi mafuta lita bilioni 1.7, na ni matarajio yetu kwamba ifikapo mwaka kesho tunaweza tukafikia, kwa sababu kuna ujenzi unaendelea wa kuhifadhi mafuta, na hili ni sawa na ongezeko la asilimia 34. Serikali imeweza kuweka mifumo ya kutambua kiwango halisi cha mafuta yanayopokelewa kwenye hifadhi za mafuta kutoka kwenye meli wakati wote. Mifumo hiyo ni pamoja na kuweka flow meter. Hizi ni mita ambazo zinapima kila tone ya mafuta inayotoka kwenye meli na kila tone inayopokelewa kwenye matenki ya kuhifadhi mafuta. Na wakati huo huo kuna na SCADA. Vyote hivi vimesaidia katika kupunguza upotevu wa mafuta. Sasa kwa kufanya hivyo tumeweza kuokoa bilioni 56.4 kila mwaka, na kwa miaka 4 serikali imeweza kuokoa bilioni 225.6 zilizokuwa zinapotea au zilizokuwa zinapotea kutokana na upotevu wa mafuta. Sasa ni share na nyie mafanikio ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ifuatavyo. Moja, tumeongeza idadi ya makampuni ya mafuta kutoka makampuni 33 mwaka 2021 hadi makampuni 73 mwaka 2025. Na nimeambiwa leo kuna makampuni 4 tena yameleta maombi ya kujiunga. Kwa hiyo baada ya kesho, wiki ijayo utakuwa na makampuni zaidi ya 75. Kwa hiyo hii ni ongezeko la asilimia 121 kwa kipindi cha miaka 4. Sasa tunaposema makampuni yameongezeka, kuna manufaa ambayo yako associated na kuongezeka kwa makampuni haya. Hapa tunaongelea makampuni yaliyoongezeka ni 40, lakini fikiria kama kila kampuni inaajiri watu 10, pata ajira ya watu zaidi ya 400. Kampuni ikiongezeka ikanunua matraka ya kubeba mafuta, kuna ajira, kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yameongezeka indirect kupitia kwenye hayo mafanikio ya kwanza. Lakini vile vile tumeongeza ushindani katika mfumo, kwa maana ya kuongeza wale washindani, kwa maana ya suppliers. Tulikuwa nao wachache, walikuwa wazidi 10, lakini sasa hivi tunao 24. Mwaka 2021 tuliagiza tani milioni 5,800,000. Lakini mwaka jana tulifikia tani milioni 6,300,000. Hiyo ilikuwa ni sawa na ongezeko la asilimia 9.6 katika uagizaji wa mafuta. Lakini hadi kufikia Septemba, projections zetu ambazo tumezifanya, tutakuwa tumeagiza tani milioni 7,90,000. Hii itakuwa ni ongezeko la asilimia 11. Sasa mtaweza kuona kwamba jinsi gani sekta ya uagizaji, yani au uongezeko au ukuaji wa kuagiza mafuta kupitia mfumo wa BPS ulivyo. Hayo ni moja ya mafanikio ambayo yameonekana. Sasa tunavyosema tumeongeza uagizaji, sio kwetu sisi, lakini hata kwa nchi ambazo zinatuzunguka zimeendelea kuamini mfumo na kuendelea kupitisha hapa mafuta. Sasa mafuta yanapopita hapa ya kwenda transit, kuna mambo mengi tunayapata kama nchi: usafirishaji, ajira, vibarua, mambo mengi ambayo yanakuwa associated, lakini pia na mapato ya bandari na tozo mbalimbali zinazotokana na mafuta ambayo yanapita hapa kwenda nchi za nje.